Akamwambia hifadhillah, muhifadhi Allah, nenda kwa Allah, nenda kwenye kumjua Allah, itikia amri za Allah subhanahu, yahfadhuk, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajid tujahak, ikiwa utamuhifadhi Allah kweli kweli, ukamwabudu kweli kweli, ukamuomba kweli kweli, usiku ukatumia kwenye matatizo ukamwelekea yeye, kwenye neema ukamshukuru, ukamwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukajitahidi pia kuonekana katika haya yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, utapata hicho unachokitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zetu ambao wanahangaika kwenda kwa washirikina, tuambie nendeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua tumetafsiri vibaya kauli Mungu na mbio, wanasemaga hivyo Mungu na mbio,
Wanakwambia Yasini kinga, lakini na mbio nazo.
Astaghfirullah alazim. Watu hao, lakini ni kweli ni kwa haya ambayo tunayaona, yani Mungu na mbio ndio uchukue ile hirizi utegemee hirizi. Mungu na mbio ndio utegemee mashetani yanapanda, sio kwambie kuna moja mbili tatu bila hivi, sio ndugu yangu, na kukuchonganisha na watu na vipenzi vyako. Mungu na mbio ndio utegemee hereni hilo, bangili hilo katika biashara zako. Ndugu yangu, Mungu na mbio usiachi dua. Mungu na mbio usiachi kujikurubisha kwa sadaka, kumwambia Allah. Mungu na mbio usiachi kuitumia Qur'ani. Mungu na mbio inatafsirika hivyo pia, sio Mungu na mbio kwa washirikina, sio Mungu na mbio mashetani, sio Mungu na mbio makaburini. Mafuhumu hayo hayapo, na kama kuna ufahamu huo huu sasa, huo sio ufahamu sahihi. Ufahamu sahihi, Mungu na mbio katika yale ambayo yanamridhisha misingi ya Allah subhana wa ta'ala.